Mwanzo ilikuwa inaonekana kama kuwa kuna namna fulani ya ubishi ya kutokuelewa, baadaye ikaja ile dhana ya kuingia katika uoga sana, lakini sasa nafikiri wenyewe wanasema reality, uhalisia umeshaingia. Kwa hiyo watu wameonekana kwamba wameanza kuelewa hali halisi, wameanza kutambua, na kwa namna moja ama nyingine unaweza kuona baadhi ya watu wameanza kuchukua hatua kadri ambavyo wamekuwa wakionywa ama kuelekezwa na wataalamu pamoja na serikali pia.
Rika gani ambalo linaonekana limeelewa zaidi hili janga kwa namna ambavyo unaangalia?
Lika la wazee limeelewa zaidi, pengine limeogopa zaidi. Ni kwamba sasa haya yanasema wana trickle down kwa sababu hata wale ambao wanawahudumia wale wazee ama watu ambao wanaishi nao wametambua kwamba wao hawataki kuwa sehemu ya wale wazee kuathirika.
Tunashuhudia polisi kuna maeneo kadha wa kadha wapo wakiwa wanahakikisha kwamba watu wanatii amri. Kwa nini imekuwa hivyo?
Kulikuwa na ugumu wa kuamini, jambo la kwanza. Kulikuwa kuna ugumu wa kuamini, pengine ugumu wa kuelewa kulingana na hali halisi, na hii inatokana na baadhi ya watu kuanza kutopata taarifa sahihi. Pili ni jambo jipya, halina historia, hakuna mtu ambaye anaweza kusema kwamba ilikuwa hivi mwaka fulani. Sasa baadaye ukaingia uhalisia wa mambo jinsi yalivyo. Nazungumzia namna namba zilivyoanza kuingia na vipimo vilivyoanza kuingia, baadhi ya magavana wakaanza kutambua hali ilivyo. Unakwenda New York, New York wanakuambia kwamba asilimia 40 mpaka 80 wanatarajia watapata virusi hivi, watu wote katika jimbo hilo. Unakwenda kwenye jimbo la California, wanakuambia zaidi ya watu milioni 25.5 wanaonekana kwamba wanaweza wakapata kama hakutotokea mabadiliko ya kitabia.
Mfumo wa Kimarekani wa uendeshaji wake unafahamika duniani kote ni wa kigatuzi. Unapotoka mwongozo kutoka serikali inakuwaje katika utekelezaji wake? Maana huku kuna magavana huku wanatekelezaje maagizo kutoka serikali kuu?
Serikali kuu iko kusaidia zaidi shughuli ama juhudi za serikali za kimajimbo. Kwa hiyo serikali ya kimajimbo bado ina wajibu kwa namna yoyote ile, na hii inashuka chini mpaka katika serikali za miji mpaka serikali za mikoa, na ndio maana serikali kuu haijaweza kusema kwamba nchi nzima ifungwe, la hasha, bali serikali za kimajimbo zimesema hivi. Tunavyozungumza majimbo zaidi ya 15 wamesema kwamba kufikia Jumatano ndani yao, kama wewe si mfanyakazi katika namna ambayo ama inasaidia mapambano dhidi ya hii ama unawawezesha wale ambao wanapambana, wamesema kwamba nyinyi lazima mkae nyumbani.
Majimbo gani yameathirika kwa kiwango kikubwa na hatua za kuyafunga zimeanza kuchukuliwa?
California, New York. New York inaonekana kwamba inaathirika sana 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 na inaonekana inawezekana ikawa ndio Italia ya Marekani. Kwa wakati fulani ulikuwa unasema maambukizi ndani ya New York yalikuwa yanaelekea kwenye asilimia 5 ya maambukizi ya duniani kote. Sasa hayo ni ya wale ambao wamepimwa. Wanasema kwamba maambukizi pia, wataalamu ambao tumepata kuzungumza nao wazungumzia hayaendi kwenye kuongezeka bali ni kama kuzidishwa hivyo. Nasema katika exponential kwamba pengine katika kila mmoja unayemwona amepimwa amekutwa wako watatu. Kwa hiyo New York wana hali mbaya sana, California pia wana hali mbaya sana, na haya majimbo yote tayari yamekwisha toa maonyo, tayari wameshaambia watu wakae nyumbani. Ni majimbo yenye watu wengi, jambo la kwanza, lakini jambo la pili pia umeshaona kwamba hata imefikia hatua ambapo serikali ya shirikisho kwa maana Rais Donald Trump na federal government wamepeleka meli za kitabibu, meli za jeshi la wanamaji ambazo ni hospitali zinazoelea kuweza kuwasaidia hawa watu, haya majimbo kuweza kupambana na hii hali. Kwa hiyo haya ni majimbo mawili ambayo yameathirika. Tunaona Florida nayo ilikuwa inaelekea huko, nayo athari ni kubwa sana, lakini kila jimbo linajitahidi kwa kadri ya uwezo wake. Jana hivi tunavyozungumza, jana Florida wamezuia ndege zote kutoka New York kwa sababu wanasema jana kulikuwa kuna ndege zaidi ya 190 kutoka New York.